Watu huko pale huko. Nchi.
Naam, Sheikh Salum, salamu alaikum.
Salamu barakatuh. Nimezuba kuchukua saa, kumbe time tayari.
Naam.
Bismillah. Marhaba.
Naam. Lahdha shوية. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukizitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu alipolaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Na tukiwa katika mwendelezo wa darasa letu kitabu Riyadhus Salihin, tukiwa katika mlango wa kwanza na tunamwachia shekhe ili aweze kuendelea pale ambapo alipoishia katika wiki iliyotupitia. Karibu shekhe.
Marhaba, marhaba. Sijui naonekana vizuri?
Ndiyo.
Marhaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم رجالا ونساء شبابا وشيوخا صغارا وكبارا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسألك يا أرحم الراحمين أن تجمعنا بهم في مستقر رحمتك. Baada ya hapo, Al-Fatiha inajulikana na swala Ibrahimia inajulikana, maana yake kumwombea rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake kama Allah alivyomswalia na kumpelekea rehma na amani Nabii Ibrahim na familia yake, hivyo hivyo na baraka Kwa familia zote hizo mbili takatifu za babu na mjukuu wake Ibrahimu alayhi salatu wasalam na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wote hapa katikati miongoni mwa familia zao mbili. Na rehma na amani hizo pia ziwaendee familia za wote mitume hawa na masahaba pia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vijana kwa wazee, wadogo kwa wakubwa, wanamume kwa wanawake. Rehma hizo na amani tunamwomba Allah kwa rehma zake na fadhila zake azipeleke kwa wote waumini na sisi tukiwemo, wanaojitahidi kuwa karibu na mafundisho yake Allah jalla jalalu na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao ya kila siku, wao na familia zao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie na familia zetu tuwe katika wafuasi wema wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa waheshimiwa, tunaendelea na darasa letu kuhusu mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hayo yanayotibu nyoyo kutokana na ukafiri, kutokana na unafiki, au kutokana pia na maasi makubwa ambayo yanatuzidia katika zama hizi. Kila tukiangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, maasi yamezunguka ulimwengu mzima, mpaka ndani ya vyumba, mpaka ndani ya majumba ya watu. Allah tunusuru na fitna za zama hizi na kizazi chetu na waumini wote, amin. Hadithi yetu ya kufuata ni ya Abu Abdillahi Jabir, inasema hivi: وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة، فقال: إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرة ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم المرض، وفي رواية إلا شركوكم في الأجر. رواه مسلم. ورواه البخاري رحمه الله تبارك وتعالى عن أنس رضي الله عنه ورضي الله عن جميع أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم قال: رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن أقواما خلفنا، إن أقواما خلفنا، أستغفر الله، إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Hadithi hii tunaianzia kwanza kumtafuta mwalimu wetu Jabir ibn Abdillahi radhiallahu anhu ambaye ndiye katupokelea maneno haya kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama mnajua desturi ya ilmu ya hadithi, hatupiti tu kama maamuma wa kawaida, lakini kwa kuwa tulipitia kidogo tukajua heshima za hawa masahaba na wanafunzi wao mpaka kwa wale waliosahihisha hadithi karne 3, 4, 5 baadaye na mpaka leo, shughuli na juhudi za kuzitakasa hadithi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na mazandiki wengi wanaozuazua mambo katika dini yetu. Ni jambo la muhimu sana katika tarjama na kumfahamu sahaba huyu Jabir ibn Abdillahi al-Ansari radhiallahu anhuma, yeye na babake Allah waridhie, ni kwamba tulikosa habari nyingi kuhusu yeye, na tukikosa habari nyingi kwa kuwa hakupata kuzipokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila chache sana. Huyu anaitwa katika masahaba wanaitwa almuqillin. Almuqilluna ni masahaba walikuwa kimya, kama vile Umar bin Khattab radhiallahu anhu hakuwa anapenda kuhadithia, au Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu hakuwa anapenda kuhadithia. Wako wengi, kina kaka ni akina Abu Huraira, kina mama huko ni Aisha radhiallahu anha. Hawa wanaitwa almukthirun, yani watu waliopokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Yale walioyasikia moja kwa moja na wakayasambaza wakayasomesha. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullahi mwenyewe ndiye anatuambia alishiriki na baba yake wakati wa zile kama mikutano ya kule kwenye bai'a zile za Maka, yeye na baba yake. Wakati huo kijana mdogo kama miaka 16 hivi, anatuhadithia, nilikufikia mimi na baba yangu kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na msafara uliokuwa uko Maka katika bai'a zile ambazo tunazijua ilikuwa ni bai'a al-ula na bai'a al-ukhra au athania. Yani bai'a maana yake kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye pia akachukua ahadi kwao kwamba ikiwa atakimbilia kwao, atafanya hijra kwenda kwao, basi atakuwa katika himaya yao. Baba yake ndiye ambaye alikuwa ni mtu mzima, na anasema mimi sikuwahi kushiriki vita vya Badri wala Uhud kwa sababu nilikuwa mtoto mdogo na baba alinikataza. Lakini baba yangu alipouawa mwaka ule wa katika vita vya Uhud, basi nikawa niko huru. Toka hapo nililazimika kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikupitwa na vita hata vimoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maanake ujana wake wote ameumalizia katika jihadi fi sabilillah. Watu hao walipata neema sana. Kwa hiyo ndio anatuambia mimi, anazungumza sasa Jabir, kwa sababu ukienda kwenye habari za kufa kwake, alikufa amezeheka. Tarehe, unajua zamani ilikuwa ni matatizo kama leo hakukuwa vitabu vinaandika historia na nini. Mara nyingi sana tarehe zinagongana gongana. Wao wanasema alikufa na miaka 94, wengine ilikuwa ni hijiria 73, 74, 75 hijiria hivyo. Yani kila hali sisi tunachukua kama alikufa amezeheka hadi alikuwa amepoteza macho, yani alikuwa haoni, kipofu kabisa. Kwa hiyo tukimpa miaka 94 inakubaliana na kupoteza macho na katika masahaba wa mwisho kufariki. Hivyo ndivyo ambavyo tunapata kidogo kabla ya kuingia katika somo lake na hadithi aliyotuletea hapa Imamu Nawawi rahimahullahu taala kutoka kwa Jabir kuhusu somo lile lile la kutakasa nyoyo zetu, nia zetu, tutakase undani wetu kabla ya maneno yetu na kabla ya matendo yetu. Kwa hiyo Jabir anasema radhiallahu anhu, kunna maa nabii sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin, akisema sahaba, na hii ni ilmu ya hadithi inatufundisha kwamba kuna matamko kama tulivyosema huko nyuma, qala kunna maa, tulikuwa na mjumbe wa Allah, nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Maanake sio habari yeye aliambiwa na sahaba mwingine, ni habari ya juu namba moja katika zile habari kusema qul sami'tu, raaitu, shahadtu, na hapa anasema kunna maa nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapa hakuwa yeye peke yake, alikuwa na masahaba waliojaliwa kutoka katika vita hivyo, fi ghazatin. Na ghazatin hapa hakuitaja jina, lakini huko nyuma kuna baadhi ya riwayati zinaonyesha ni Tabuku, lakini yeye amesema ghazatin. Na ghazwa katika vile ulama wetu walitufasiria ni kwamba ni vita ambavyo alishiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama amiri jeshi, kiongozi wa vita hivyo au wa jeshi hilo. Na ndio maana utakuta kama yeye hakushiriki, ilikuwa anachagua vijana 100, 200, 300, 500, anawatuma na anaweka kiongozi, inaitwa saria au maaraka au nini, katika hali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushiriki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna bil madinati, hakika hakika kwa hakika, bil madina, Madina kule kwake, yani mji wa Madina ambao ulikuwa unaitwa Yathrib kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia.
ukaitwa Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo hadi leo, anasema hakika kuna watu la rijalan, kuna watu, kwa sababu katika istilahi ya baadhi ya ulama wanakwambia katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallama wakitajwa wanamume si maana yake wanawake hawamo, la, kwa sababu inajulikana wazi katika vita vyote vya Mtume sallam alikuwa hakosi baadhi ya kina mama wanaotibu majeraha, wanaofanya hivyo, wanashajiisha na kadhalika. Hii ni picha ya kwamba hata kule Madina kulikuwa wanawake mashujaa ambao hawakujaaliwa kutoka, lakini walifanyaje? Kwa kuwa nia zao zilikuwa njema zitoke na Mtume sallama, wale wanamume na wale wanawake wote, basi Mtume sasa anasema ma sirtum masira, hamkutembea masafa ya aina yoyote yale mtakayokuwa mmetembea, au vile mtakuwa mmetembea yote mliyotembea, masafa ya aina gani yote, usiku na mchana. Kwa sababu wakati mwingine safari ikiwa ni mchana ni safaran, ikiwa ni usiku ni safari vile vile. Kwa hiyo hamkukata masafa, hamkutembea safari yoyote fupi au ndefu, wala qata'tum wadia, wala hamkuteremka yani wadi katika uwanja. Katika Kiarabu ni viwanja, wadi ni kiwanja, na kiwanja manake unaweza ukatembea jangwani, hata katika ardhi zetu za Afrika huko ambako kuna miti majani na nini, inakuwa ni uwanja haujajengwa, hauna mambo ya viwanda wala majumba ya watu kuishi pale, ni kiwanja wadi, lakini kule sana sana ni jangwani. Hamkuukata uwanja mkautembea, illa kanu maakum, wale watu kwa nia zao waliobaki Madina wakakosa uwezo wa kushirikiana na nyinyi kwa udhuru kisheria, Allah anawajua kwamba ni wa kweli, bali kwa nia zao wako pamoja na nyinyi, illa kanu maakum. Kwa hiyo wewe ukinuia jema, kitendo chema, ukanuia kuwa utakuwa msema mema, unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia yako njema, hata kama hukufikia kuyatenda yale uliyoyakusudia. Kwa nini? Pengine ulipatwa na udhuru au maradhi au chochote kilichokataza. Kama hapa habasahumul marad, kuna wengine walikuwa na maradhi, na fi riwaya, katika upokezi mwingine, illa sharakukum fil ajri, wanashirikiana na nyinyi katika ujira. Aliyetusahihishia hadithi hii ni Imamu Muslimu rahimahullahu taala, na yeye si peke yake aliipata hadithi hii, bali kuna upokezi njia ya pili ilipokelewa na mkubwa wake warawahu al-Bukhari, ay rawa hadha alhaditha al-Imam al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu. Hapa ni kwamba kuna upokezi wa Imamu al-Bukhari rahimahullahu taala, naye kwa upande wake sio kwa Jabiri, ni kwa Anas. Alisemaje Anas? Anas radhiallahu anhu anasema qala raja'na, tulikuwa tunarudi kutoka min ghazwati Tabuk. Tabuku ni upande wa Jordania. Kulikuwa vita vikali na wale walikuwa wanaitwa wakati ule Warumi, empire ya Warumi, Empire Romain. Maa nani? Maa nabii sallallahu alaihi wasallama, pamoja na nabii, rehma na amani zimwendee. Faqala, akasema inna aqwaman khalfana bilmadinati ma salakna shi'ba wala wadiya illa wahum ma'ana habasahum al'udhr. Wapo watu, inna hakika, aqwaman, makundi ya watu nyumbani kule Madina, walibaki Madina, hatukutembea, hatukukata uwanja, hatukupanda mlima wala kushuka bonde, illa wahum maana, ila wako pamoja na sisi kwa nia zao njema. Tatizo liliwapata huko ni udhuru tu. Udhuru maanake ni katazo la kisheria, sio mtu kubaki nyumbani kwake kwa uvivu au kwa kuogopa vita. Hiyo sio udhuru. Na wapo waliolaumiwa na Allah tabaraka wa taala katika aya nyingi za Qur'ani, hasatan katika surati Tauba. Hadithi ya kufuata namba 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa an Abi Yazid Ma'ni ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhum huwa wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun qala kana abi Yazid akhraja dananira yatasaddaqu biha fawada'aha 'inda rajulin fi al-masjid faji'tu faakhadhtuha faataitu biha faqal wallahi ma iyyaka aradت فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Huyu Ma'an baba Yazidi, ye mwenyewe baba yake Yazidi, manake ni ile hali wewe unazaa mtoto mwanamume unampa jina la baba yako. Kwa hiyo an Abi Yazid, baba Yazidi, Ma'an ibn Yazid, Ma'an jina lake sahaba huyu Abu Yazid na Ma'an mwenyewe na huyu Yazid masahaba. Neema ya ajabu sana. Kuna watu walijaaliwa bana, sio kama mtu anasilimu peke yake anapigwa vita na babake na mamake wanakuwa makafiri. Huyu Ma'an alipata raha kabisa, nyuma yake baba yake sahaba, ye mwenyewe sahaba, kisha na mwanaye Yazid sahaba. Allah awaridhie. Ndo anasema wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Qala, anasema Ma'an, kana abi Yazidu akhraja dananir, kana abi Yazid, no, kan abi Yazidu akhraja dananira yatasaddaqu biha. Hasa babangu Yazid alitoa dinari, alipozitoa hizo dinari sadaka, fawadaa inda rajulin fil masjid, akaziweka kwa mtu alikuwa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana ni kama alijua kama baba yake alienda kutoa sadaka, basi akasema fajitu fa akhadtuha, mimi ile sadaka nikaichukua zile pesa, fa ataituhu biha, kisha nikarudi kwa baba, nikamwambia angalia zile dinari zako hizi hapa. Faqala, babake akamwambia wallahi ma iyyaka aradtu, na hapa kwa jina la Allah sikukusudia wewe, nimetoa sadaka fi sabilillah, sikutoa sadaka wewe uende kaichukue. Na yule kijana alikuwa na shida kama ilivyokuja katika tafsiri za waliotafsiri hadithi kwa urefu. Yule kijana akasema mimi sikukubali. Basi nikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na babake naye akamfuata. Fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Khisamu ni kama kuvutana kidogo, yani hawakuelewana. Mtume sasa aliposikia kesi hii ile akasema, ha, basi kwa kuwa wewe Ma'an umetoa kwa nia njema sadaka yako fi sabilillahi, basi usijali, laka ma nawaita, laka ma nawaita ya Yazidu, ewe Yazidi uliyechukua pesa za baba yako, za mtoto wako, umenuia vizuri, una thawabu za nia yako. Walaka ma akhadta ya Ma'an, na we Ma'an umechukua sadaka iliyokuwa imetolewa na baba yako, kula, lakini baba anao ujira na mtoto hakufanya dhambi. Imam al-Bukhari ndiye alitusahishia hadithi hii. Kwa hiyo tunakuta katika haya maneno ambayo Mtume sallallahu anatufahamisha kwamba japo sadaka njema inaanzia nyumbani, Iko na wakati mzazi anakuwa ameshatoa, akishatoa nyumbani anakwenda kutoa tena kwa masikini na mafakiri wa umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikatazi mtu kutoa sadaka, lakini ahakikishe pia nyumbani amesaidia. Na kuna wakati mzazi anatoa pesa ya chakula nyumbani na mavazi na nini, watoto wanakuwa na shida fulani, sio shida kubwa, lakini shida za kitoto au za vijana zinakutana na wao, wanapenda hata euro 3, 4, 5 kama huku kwetu, au paundi 2, 3, 4, 5, atakwenda kidogo snaki aweze kujiburudisha na vijana wenzake. Ni vizuri pia kukumbuka hilo, japokuwa katika mila yetu kwa kweli tunajua mtoto samekula nyumbani bana, inatosha. Si vizuri, lazima kuwapatia kidogo katika zile punja punja au changa changa za pesa ambazo mtu amebaki nazo mfukoni. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya tano. Tunaendelea kwa leo, hatuwezi kukawia sana kwenye tafsiri kwa urefu, lakini tunahakikisha inshallah tumefahamu. Hadithi inayofuata naona ndefu kidogo. Wa an Abi Ishaqa Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Jina lake ni refu kwa sababu hapa Imam Nawawi ana kanuni ya kuleta ubini wote mpaka kwa mzee Quraish mwenyewe na mpaka wengine na mbali kidogo, lakini hapa ni nani? Ni Saad ibn Abi Waqqas. Huyu ni mmoja katika wale waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wale al-ashara kama tutakavyoona huko mbele. Naam, Mkureshi katika makureshi wakubwa huyu radiyallahu anhu, ahadi al-asharat almashhudi lahum biljanna. Naam, mmoja katika wale 10 walioshahidiliwa pepo. Vile vile sio 10 tu waliobashiriwa pepo, lakini katika taratibu za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapanga baadhi ya watu, anatoa habari kama hivi, wewe na fulani, wewe na fulani. Alitoka naye Abubakar na Umar na wengine mara fulani, akawataja kwa majina. Lakini kuna vipindi alikuwa akitembea anasema, angalieni mtu fulani, mkimuona na alama za uchamungu ni mtu wa peponi. Siku moja kumepita jeneza, akawauliza masahaba, mnasemaje kuhusu huyo? Wakamtaja vizuri kwa wema na nini, akasema wajabat, manake pepo kwake imekuwa ni wajibu kwa nyinyi mmesema vizuri. Huyu hajulikani katika wale 10. 10 ni habari hasa hasa inayohusu wale waliotajwa, lakini haikukataza watu wengine kutajwa na kubashiriwa pepo, japokuwa wale hawakusikia huyu ni maiti anapita anakwenda kuzikwa. Jeneza la pili lilikuwa la mtu mbaya, wakasema vibaya, akasema wajabat, kwa huyu moto jana mwajibikia kwake, kwa sababu mmemtaja vibaya, mnamfahamu kwa makosa yake. Hii ni hali na nyingine na zingine. Aliwahi kuingia mtu msikitini akamwambia, kabla hajaingia Mtume sasa akasema kuna mtu anaingia, ataingia sasa hivi msikitini, ni mtu katika watu wa peponi. Yule jamaa hakuambiwa moja kwa moja, lakini masahaba walipomuona mtu anaingia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ikawa kijana Abdullahi ibn Amr ibn al-As akatafuta namna gani, siri gani hizi, kwa nini huyu atajwe hivi, lakini na huyo ni mtu wa peponi. Kwa hiyo tusiwi tunachukua tu dalili tunajifunga nayo bila kuangalia dalili zingine, tunaweza tukatafsiri vibaya au elimu tukaisomesha vibaya. Lakini mashaallah, aliyebashiriwa pepo hata Bilali yumo bin Rabah radhiallahu anhu.
Nini wewe unafanya Bilali, umenitangulia peponi, nasikia sauti za vikanyagio vyako. Ya Rasulullah, mimi sina kazi kubwa nayofanya ila nikitawadha uswali raka mbili za udhu. Ah, kwa hiyo umetangulia peponi. No, yeye hajui kwamba ishatangulia peponi. Na visa ni vingi katika uwanja huu wa hawa almubashiruna biljanna. Bas nani Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu na wengine wote waliobashiriwa pepo na wengine sote tujaliwe ya Rabbul Alamin tuingie peponi kwa rehema zake. Qala jaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduni ama hajjati alwada'i min waja'in ishtadda bi. Saadi aliumwa ugonjwa akaona labda anaweza akafa. Katika hija ilikuwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamekwenda kufanya hija inaitwa hija ya Islamu, hija ya tauhidi, hija ya wadai ya kuaga, hija ya sifa nyingi sana, kwa sababu sifa hiyo haji hiyo ndio Mtume sallallahu ameshiriki mara ya kwanza, wala hakurudi kushiriki tena, ikawa baadaye akafariki. Saadi akaumwa akadhani kwamba atakufa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda kumtembelea kule alikokuwa ameugulia. Bas fakultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara, hakika nimeshapatwa na ugonjwa kiwango cha kwamba unaona kwamba mimi mgonjwa kweli kweli, pengine mahututi. Wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li, na mimi nina mali kweli, tajiri, na sina warithi wengi, na binti yangu tu ndiye wa kunirithi. Afa atasaddaqu bithuluthai mali, je, nitoe sadaka kwa thuluthi mbili? Yani ni kama vile makundi matatu, makundi mawili yatolewe sadaka. Wale wacha Mungu walikuwa wanaona kutoa sadaka sana ndio kheri, ndio vizuri. Qal, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, Rasulullah akamwambia la, hapana, pana kutoa thuluthi mbili zote, yani nusu na nusu, thuluthi na thuluthi na thuluthi. Maanake ni kwa Kifaransa mnasema tiers moja, un tiers, deux tiers, trois tiers. Maanake kitu kama una kitu nakikata mara tatu tu, kwa mali yake yatakukata mafungu matatu tu. Kwa hiyo fungu la kwanza na la pili yote hayatoe sadaka. Mtume sema akamkatalia. Qultu fashatru, nikamwambia Rasulullah, basi nusu, shatru ni nusu. Fashatru ya Rasulullah, akamwambia nusu basi ya Rasulullah. Faqala la, akamwambia hapana. Qultu fathuluthu ya Rasulullah, basi thuluthi moja, ile kipande kimoja cha tatu. Qala athuluth wathuluthu kathir, manake thuluthi ya neno la kwanza athuluth, naam, na wathuluthu kathir ni tafsiri ya kwamba pamoja na kwamba nimeruhusu utoe kipande cha tatu au fungu la tatu, nalo ni kama mali nyingi utakuwa umetoa sadaka, au kabir, au ni fungu kubwa. Akaleta tafsiri Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, innaka an tadhara warathataka aghniyaa khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnasa. Akamwambia, hakika wewe ukiwaacha warithi wako matajiri bora zaidi kuliko kuwaacha wana mafakiri, ala mafakiri yatakafafuna nnasa, wanaombaomba watu. Wa innaka na hakika wewe Saadi. Na haya anaambiwa Saadi, sio kwa Saadi, Saadi ni sababu, lakini ni ummati wake wote. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta alaiha hatta ma tajalu fi imratik. Akamwambia tena, uhakika wa kweli ni kwamba hutotoa nafaka. Nafaka maanake ile iwe ni pesa au ni vyakula vitakavyokula familia, vidogo vingi vichache, tabtaghi biha wajha Allah, ukiwa utawapatia familia yako namna ya chakula, unakusudia katika kuwapa wale watu wako radhi za Allah, ila ujirta alaiha, unapata ujira, unalipwa na Allah kwa vile ulivyotoa kwa ajili ya familia yako. Hata ma tajalu fi mraatika, hata chakula mke wako atakula, chakula mke wako atakula, unakipatia thawabu. Qal, Saadi akauliza, faqultu, nikauliza, ya Rasulallah, ukhallafu ba'da ashabi? Qal innaka lan tukhallaf fatamal amalan tabtaghi bihi wajha Allahi ila zdadta bihi darajatan wa rif'atan walaallaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yudarra bika akharun. Bushra, masha Allah. Akaambia Saadi, akamwambia ya Rasulullah, hivi kweli inawezekana nikapata atakayebaki nyuma yangu baada ya jamaa zangu hawa masahaba wangu na nini? Mtume sema akamwambia, naam, hakika wewe hautokosa wa kubaki nyuma yako katika maisha yako, bali utakuwepo na utatenda matendo ambayo yatakuwa ni makubwa sana, na yote uyatende kwa kuwa unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanya hivyo utakuwa umezidisha yani thawabu zako, yani izdatta bihi darajatan, utapata thawabu za kuwa cheo chako kitainuka hapa duniani, warifaa, na utainuliwa duniani na akhera. So, hautoinuliwa duniani, ila ukifa vizuri unakwenda na peponi unapata cheo vile vile. Tena akambashiria, akampa habari njema kwa kumwonyesha kwamba ugonjwa ule hautomuua. Akaambia walaallaka an tukhallafa, huenda wewe ukabakizwa katika maisha haya, hata yantafia bika aqwamun, hadi watu wengi, makundi. Aqwamu ni jamu ya qaumun, qaumun ni kama vile taifa, makundi makubwa ya watu. Basi huenda watu wengi wakanufaika na wewe, ukawafaa watu wengi na pia ukawadhuru watu wengi, kwa sababu baadaye alikuwa kiongozi mkubwa wa majeshi na akafungua miji mingi sana pande za Fursi, ikawa Waislamu wengi wamepatikana kwa ajili ya juhudi za Saadi ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu. Bas akamwombea dua, akamwambia Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah, watimizie masahaba wangu hijra yao. Maana yake vile walikuwa Maka pale kulikuwa kuna tatizo, wale wangefia pale wangelihisi kama hawakufanya hijra, kwa sababu wamerudi tena kufia kwao, na utamu wa hijra ni kufia kule ulikohamia. Mtume sasa akawaambia masahaba wake, akamwambia ya Rabbi, watimizie masahaba wangu hijra yao, yani warudi Madina wakafie Madina au kwingine watakofia, lakini sio pale Maka. Wala taruddahum ala aqabihim, wala usiwarudishi nyuma nyuma. Aqib ni kama nyuma ya mguu pale ambapo mtu anakuwa anakanyagia kabisa, kama akitaka kuua chochote anasaga kwa kutumia mguu wake, lakini sio kwa vidole vya miguu, kwa nyuma ambapo ni kipande cha nyuma cha mguu. Kuna vidole, kuna tumbo na kuna nyuma ya mguu. Pale ndipo panaitwa aqib. Aqabikum au aqabihim ni nafasi kama hizo za kuwa panashabishwa na kurudi nyuma, usiwarudishe nyuma tena katika ukafiri au kuwarudisha nyuma kuwaharibia hijra yao. Lakin albaisu Saadu bnu Khawla, isipokuwa kuna mmoja alipata matatizo. Busu ni shida, albasau wadharau hapa ni matatizo na dharau ni matatizo vile vile. Akawa huyu Saad ibn Khawla ndiye amepatwa na matatizo ya kuwa yeye yarthi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallam aliomboleza kwa huyu sahaba wake ambaye hakupata fursa ya kurudi tena Madina na kumaliza hijra yake kule. An mata bimakkata, huyu alifia Maka. Hadithi hii imepokelewa na wazee wetu wawili Al-Bukhariyu wa Muslimun. Mlango umebakiza hadithi chache. La kul hali, sasa ni muda wa maswali na majibu katika robo saa iliyobaki, ili tupate pengine kusaidiana katika fahamu ya haya ambayo tumesikia hapa. Wabillahi tawfiqi, shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, nilikuwa na swali kuhusu hadithi ambayo ilikuwa ni hadithi ya Abi Yazid. Naam, Hadithi ya Abi Yazid mahala ambapo alipozungumza laka ma nawaita ya Yazid walaka ma akhadhta ya Ma'an.
Naam.
Kwenye hii sentence ndio nataka nijenge swali ambapo alimwambia laka ma nawaita. Sasa inataka kumaanisha kwamba ikiwa kwamba mimi nitaitoa sadaka, kisha ile sadaka sikufanya suivi ya ile sadaka, hilo jambo linajuzu? Au mtu anaweza akatoa sadaka alafu na akafanya suivi? Maana kuna wakati mtu leo watu wamekuwa wanafiki, watu wamekuwa waongo, watu wanaweza wana claim mpaka mtu anaweza kwenda hospitali anasema tu amweke serumu, anapiga picha, au kuna staili ambazo zinakuja, mtu anakwenda anatengeneza kidonda bandia, anapiga picha kisha anaomba misaada. Je, ikiwa kama mimi nitatoa sadaka kisha nikafanya suivi, maana yake mutabaa wa ile sadaka sehemu ambayo nilitoa, inatosha? Inajuzu? Au nitoe tu kisha nijikalie tu nasema nimetia nia sadaka, basi ikiliwa basi Mungu atanilipa? Naam.
Kwa kweli mfano huu ilikuwa miaka hiyo tuko shuleni tulikuwa tunaupigia kila siku. Yaani hata mwenzako akifanya jambo kitaka kuleta kwambia la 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 laka ma nawaita ya Yazid wala kama akhadta ya Ma'an, ikawa ni madraban lilmathal. Hadithi iko wazi, alipomwambia hivyo Yazid kwamba umenuia kheri, umeshalipwa na Mola wako. Sawa, kheri ile utajua imekwenda wapi au hukujua imekwenda wapi.
Na ni fundisho kubwa sana, kwa sababu ukitaka kufuatilia kila sadaka unayoitoa basi kutotoa sadaka. Hasa kwa leo watu wengi ni matapeli. Wewe nuia tu kwamba ukiwa umekinaika na kutoa sadaka yako, kuimpa mtu au kuipeleka mahali, geuza mgongo wako, ondoka. Ama ukitaka jambo lile lifanyike, mfano ni kujenga jengo, pesa nyingi, sio dananiri hapa dinari 2-3 au dirham 2-3 ha? Na hizi ni dananiri zile za mtu alikuwa amebakiza katika mahemezi yake. Ama ukiwa na mamilioni ya pesa unataka kujenga hospitali ya Kiislamu, nyumba ya mayatima, nyumba ya Mwenyezi Mungu, misikiti, madrasa, wakfu zote tunazozijua, au unataka kumlipia mgonjwa bili yake, malipo ya hospitali, au msafiri kaishiwa na we, timiza mwenyewe kwa mkono wako, uhakikishe ile sadaka yako imefanya kazi ile ile uliyokuwa umekusudia. Nafikiri zaidi ya hapa sina ujanja mwingine wa kutoa jibu. Sijui kama nimeeleweka.
Naam, Sheikh. Rahma alipandisha mkono.
Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kwa darsa umetupa Sheikh wetu mpendwa, ijapo nimeingia nimechelewa kidogo, nilikuwa busy kidogo. Nilikuwa nataka kuulizia maswali mawili. Swali la kwanza, inasemekana ya kwamba Jibril alayhi salatu wassalam alimfata mtume angali mdogo, akamfanyia operation, akamuondoa nongwa, yani hasad. Nilitaka nijue, je, ni kwa manabii wote walifanyiwa hiyo operation? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, Sheikh, wallahi Mungu atusamee na atustiri. Unajua hapa Ulaya na kadhalika nchi mbalimbali unaweza kutumika kwenye baa, kunauzwa pombe, kunauzwa vilevi vya kulevya, na labda unafanya kazi ya kuuzisha sigareti, bangi na kadhalika, droge na kadhalika, lakini droge ni marufuku, polisi na kukamata. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hii hela ambayo umepata mshahara, shekhe, si nimepata katika njia ya haramu? Ukitoa swadaka Allah atapokea. Vile vile na wadada zetu ambao wanafanya uchafu wa zinaa wanajiuza, akisema acha leo nimkumbukie Allah subhanahu wa ta'ala, nimpe hata dola 10, Mwenyezi Mungu amenipa riski nimepata. Je, swadaka hii itapokelewa ama haipokelewi? Tafadhali.
Naam. Swali la pili, Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba inna Allaha jamilun la yakbalu illa jamilan, Allah ni mwema hapokei ila kilichokuwa chema. Na hata mtu awe na nia njema, lakini yeye mwenyewe ni shahidi wa nafsi yake kwamba hizi pesa ninazo ni haramu, na anajua kwamba hatopata ujira kwa Allah akiwa atazitoa, sawa ni sadaka au ni zawadi au vyovyote vile atakavyofanya. Kwanza yeye mwenyewe kula ni haramu. Moja katika sababu za kuto kupokelewa dua za Waislamu ni kula, kunywa, kuvaa haram, matumizi ya haram. Kwa hiyo kwa ufupi, hawezi kupata thawabu kwa vyovyote vile. Ama swali la kwanza, Jibril alayhi salatu wasalam, kulingana na historia tuliyosoma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayakuthibiti kwa nabii mwingine wala rasuli mwingine
Ilikuwa ni kwa mtume tu special.
sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah, shukran.
Hawezi kuitwa rahmatu lil alamina. Rahma inahitaji usafi wa moyo.
Sasa moyo ndiye au safla, moyo ndio kiongozi wa mwili. Akasema Mtume sallama, ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb, moyo. Hakika katika mwili wa mwanadamu mna kimnofu ambacho mudgha ni mnofu unaweza kuutafuna kwa udogo wake, lakini kwa ukubwa wake ndiye anayeongoza huyu moyo ndio unaongoza mwili na fikra na kila kitu. Moyo ukipenda kiwiliwili kinafuata, moyo ukichukia kiwiliwili kinafuata. Na ndio maana hata imani iko moyoni, kwa sababu imani ya dini yetu kama vile tunajua nguzo za imani zote na nini na nia njema au nia mbaya. Moyo unabeba shuuri nyingi, hisia nyingi. Moyo unapenda, unachukia. Moyo unaweka husda, moyo unasamehe, moyo yani hivyo ndivyo tunafaa kujua kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitakaswa moyo wake na kifua chake kwa jumla ili asamehe watakaomkosea wote. Bila hivyo angelisema kama alivyosema Nuhu alayhi salatu wassalam, qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nabii Nuhu aliudhiwa akakasirika miaka 950 ya da'wa bila kupata manufaa, bila kupata wafuasi, bila kukubaliwa. Akawaombea dua wote, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin. Ardhi, hakusema hata kijiji changu hiki tu, akasema ardhi yote ya Rabbi, usiachi nyumba hata moja ya kafiri. Kwa nini? Akajieleza kwamba innaka intadharhum yudhillu ibadaka, kwa nafsi, kwa yeye upande wake akasema ukiwaacha hawa wamenipinga mimi leo, basi hawatoweza kuachia wengine vizazi vitakavyokuja viwe Viislamu, viwe vizazi vya imani yako vikuamini. Wala yalidu ila fajiran kafara, wala hawatozaa hawa ila ni makafiri tu waovu. Subhanallah. Kwa hiyo sisi ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata tukikasirikishwa kama walimu, viongozi wa kuongoza watu katika njia za kheri biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa juhudi zetu ndogo ndogo hizi, tunaomba tusiwi na chuki na mafundo katika nyoyo zetu, kwa kuigiza kidogo rahmatan lil alamina Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani rahma wa viumbe vyote, sio wanadamu peke yao. Kwa hiyo hatukupata katika historia kwamba Nabii Nuhu mpaka Isa bin Maryam waliwahi kusafishwa vifuani mwao.
Naam Shekhe, nilikuwa na ombi limoja. Ikiwa utamaliza kutufundisha hii nani Riyadhu Salihina, ukijaliwa ama wakikukaribishaga kwenye Zoom, utuandalie kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kuanzia utotoni mwake, gisi alivyozaliwa, gisi mamake alimtupa kwenye bahari, kwenye mto, Allah akamrejeshea naye akamnyonyesha mama yake, ikawa ni yeye pekee ndo anaweza kumnyonyesha kwenye mji, mpaka gisi ulikuwa na hadisia wale wa binti gisi walikuwa wanashirikiana na Nabii Musa katika kuelekea nyumbani. Kwa kweli kina kisa kizuri kabisa, kina mafunzo.
Khair inshallah, Allah tujalie aturahisishie inshallah.
Naam, shukrani.
Afwan, tumebaki na dakika 2,
Naam.
tafadhalini.
Kama hakuna mwenyewe anaweza kuuliza, pia niko na swali katika hadithi Sheikh.
Marhaba.
Naam, katika hadithi ya Abi Ishaq huku katikati, mwisho katikati ya hadithi inasema kwamba wa innaka la tunfiq nafkhatan nafaqatan Nafaqatan Tabtaghi biha wajha Allah illa ujrat alayhi, illa ujrat alaiha,
Naam. Nafaqatan, naam. Illa ujirta.
Illa ujirta alaiha, naam,
Naam.
Hatta taj'alu fi imra'atak, fi imra'atak,
Fi imra'atik.
Imra'atik, naam, imra'atik, naam. Sasa katika hili kuna baadhi ya watu ambao labda naweza nikawa natoa infaka rasio kwangu bila kuwa na manuizi yoyote au nia. Je, nitalipwa thawabu katika kile ambacho nilichokitoa au ni lazima niweke thawabu, niweke nia kwamba hiki nakitoa liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala?
Naam. Mafundisho haya yanatuonyesha umuhimu wa nia. Unaweza ukawa umekasirikiana na mke wako au watoto au katika familia, ukawapa kama kuwajitoa ile, Kwa sababu umekasirika. So ukiwapa kwa kujitoa toa lawama tu na nini, achukue ni nini, ni kwamba haukuwa umenuia kuwapa kwa wema kama unavyokuwa umelazimika kuwapa watu wako, familia na familia iliyokuzunguka, mke na watoto, ndugu na marafiki na wajomba na mashangazi na kadhalika. Kwa hiyo ibada iwe ndogo iwe kubwa, ndio hii tunaomba tuwe tunajipiga vita, tusichukuliwe na ghadhabu za shetani au ghadhabu za au ubaya wa mtu fulani ukajinyima daraja kama hivi ha? Kuna daraja hapa bwana Saadi radhiallahu anhu amebashiriwa kwamba ukifanya utainuliwa daraja bwana. Kwa hiyo daraja duniani na vile vile cheo peponi kwa ajili ya sadaka yako ndogo au kubwa, basi tusijiharamishii. Lakini mimi naamini kiwa utawapa watu bila kuwasimanga, ile Allah alisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msifuatishi sadaka zenu masimango na kashfa, mkazibatilisha mkaziharibu zile sadaka zenu. Naamini kinyume na hivyo Allah jalla jalalu atakulipa kheri, atakulipa thawabu.
Hata kama imekuwa tu ni mazoea tu kawaida tu, mimi najitoleaga tu. Naam.
Ikiwa ni kawaida, basi kule ulikoanzia ulinuia nini? Uliwapa watu tu waharibu au uliwapa waneemeke, wafaidike, waweze kupata chakula, nguo, viatu, shule na kadhalika, kwa ajili ya kwamba ni masulia yako, na kama ni masulia ni majukumu yako, basi utapata ujira biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kumetimiza wajibu. Ndivyo dini yetu Qur'ani na mafundisho Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatulazimisha kuwahudumia wale ambao wanatuhusu. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba yake mmoja, fabda ibda biman taul, ibda biman taul, maana yake ukiwa unataka sadaka nzuri, anzia kwa wale wanaokuhusu sana, wale taulu maana yake ni kama upande wa aila, wewe unawasaidia kuishi kutokana na juhudi zako.
Naam, shukran Sheikh.
Barakallahu fik.
Naam, naona dakika zimetuacha kwa siku hii ya leo biidhnillah tabaraka wa taala. Nitaomba leo tusimamie hapa, kisha tutaendelea siku hiyo ya kesho insha Allah. Lakini kuna ombi ambalo limeombwa kwenye group la Zoom Nasema kwamba kuna Zoom ambazo zinacheza muda kama vile huyu insha Allah, yani zinakuwa ni Zoom mbili zimegongana kwa wakati mmoja insha Allah. Pia na hilo tutaweza kutazama ni vipi ambavyo tunaweza tukalirahisisha biidhnillah tabaraka wa taala, maana nimeona kule wameandika kwenye grupe kabisa, na baadhi ambao wanafata kwa siku ya leo hivi wamekuwa perturbe, maana yake wameshindwa waende wapi waache wapi, wengine, yani kitu kama vile hicho insha Allah. Pia tuna kushukuruni kwa hudhur za siku hii ya leo, wale ambao endelea kuwa nafuatilia hadithi moja baada ya nyingine kwenye kitabu, na pia wale ambao wanasubiria zile PDF insha Allah ziko njiani, tutaweza kuwa tunawaagizia, zishakuwa tayari, mtaziona kwenye grupi biidhnillah tabaraka wa taala, kwa sababu sio kazi ya siku moja, ni kazi ambayo tunakusanya kwa kuchukua Google tunaziweka kwa kuzitengeneza kwa kukusanya insha Allah. Shukran, barakallahu fik. Na Sheikh, neno lako.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين والثبات ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ما لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.